Dhumuni kubwa la mafunzo haya ni kuweza kuwapa ufahamu wa kutosha washiriki kuhusiana na masuala ya usalama na afya mahali pa kazi. Tunakuza mbinu za kuweza kuzuia ajali na magonjwa yanayotokana na kazi. Lakini vile vile tunatumia fursa hii adhimu kuweza kuwafahamisha washiriki kuhusiana na namna ya kutuma madai, lakini kuweza kufuatilia madai ya fidia katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, na hususan madai hayo yanatumwa kwa njia ya mtandao. Utafahamu kwamba mfuko wa fidia kwa wafanyakazi umejikita zaidi katika kutoa huduma zake kimtandao au kwa njia ya kidijitali. Sasa hivi mfuko unafanya shughuli zake zaidi ya 87% zinafanyika katika njia ya mtandao, na hiyo inawezesha kurahisisha kazi, kurahisisha utoaji wa huduma. Huduma zinafanyika wakati wowote, mahali popote, ili mradi tu anayetafuta ile huduma awe ana mtandao. Kwa hiyo mfuko umehakikisha kwamba huduma hiyo inapatikana kwa kiasi kikubwa.
Kwanza ni jukumu letu kama wasimamizi wa rasilimali watu kuhakikisha kwamba tunawasaidia na si kuwasaidia tu, lakini tunashughulikia stahiki zao kwa wakati, na hasa pale wanapokuwa kumejitokeza majanga kwa mmoja labda wa mtumishi wetu anapopata janga akiwa kazini au katika utendaji wake wa kazi, ni wajibu wetu sisi. Kwa hiyo hii inatusaidia pia kuwaelewesha hata watumishi wetu, na kwa nature ya chuo chetu ambapo kimetapakaa katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, ni wajibu wetu pia kuwaelimisha huko huko walipo kwamba kunapotokea changamoto hiyo au ajali, basi tupate taarifa mapema.
Ninachotarajia kwa mwongozo wa mkurugenzi alivyofungua, kuna kitu kimoja amesema ambacho tunatoka kwenye analogia tunaenda kwenye digitali. Amesema tutaanza kudai mafao ya wanaoumia kazini kupitia kimtandao, na hiyo itaturahisishia sana kutoa lawama kwa waumiaji, wafanyakazi pamoja na mwajiri. Kwa hiyo niko na nitakipeleka kwa wafanyakazi wenzangu na nitakifurahia sana, na natumaini tutaelewa na tutarahisisha hata kwa masubordinate wetu.
Nikitarajia kufahamu mengi zaidi kuhusiana na mfuko huu wa fidia, lakini ni jinsi gani pia wafanyakazi wanaweza kunufaika na mfuko huu especially wanapokuwa wamepata ajali ama magonjwa yanayotokana na kazi, na kwa mujibu wa sheria basi wanatakiwa wahudumiwe na mfuko huu. Kwa natarajia kufahamu utendaji kazi wa mfuko huu wa fidia.
Tumekuja kupata uelewa wa masuala yanayohusu kuumia kazini na kuweza kupata mbinu wenyewe kama walivyotuambia kwenye utangulizi kwamba wamekuja kutuongezea mbinu za kuweza kuwakinga wafanyakazi wanapokuwa kazini ili wasiweze kupata ajali. Pia vile vile kwenye utangulizi